Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu hapa Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Wiki iliyopita tuliangazia neno ambo ambalo lilileta mjadala kuhusiana na maneno mengine mawili, pandemic na epidemic. Tutakuwa tunaangazia maneno hayo, lakini kama kawaida tuko na lile neno ambalo tunaliuliza mitaani. Hebu tusikize walisemaje.
Nauliza, kiruu ni nini?
Kitamfua mask.
Ni kama kamdudu fulani.
Kiruu, sina habari hiyo.
Kiswahili inamaanisha changamoto za dunia kuhusu corona inatusumbua.
Kiruu ni mmea yule unatoa maru.
Ni Kiswahili ama ni Kiingereza?
Hali ya mtu kutokuwa timamu.
Sielewi.
Kutokujua mtu kile anachofanya.
Pengine hii lugha ya siku hizi imekuja.
Sina idea. Inamaanisha tu mask.
Kiruu ni waru. Kiswahili gani hiyo, mufti ama ile Kiswahili ingine?
Ai, kiruu sijui.
Nishaisikia hiyo lakini sikumbuki kiruu.
Na mwingine wanasema ni maru, ni mti unaotoa matunda. Lakini kuna wengine hapa kwenye mtandao. Mike Aluda anasema ni rafiki wa karibu. Johnson anasema ni mtu kwangu, lugha ya Kimasai. Mwingine Ronnie Bet anasema inamaanisha alilala kwa Kikalenjin. Munene, hilo neno
Kiruu kwa Kiswahili ni hasira isiyokifani, na nitasema hivi kwa sababu ushasikia neno ghadhabu. Kama mtu ameghadhabika ni kumaanisha kwamba amekasirika, na sasa hiyo akikasirika sana izidi sana, ima huo umetoneshwa kidonda, na ukumbuka kidonda chaweza kuwa ni kidonda cha mwili ama kidonda cha moyo. Ushamuona mtu amekasirika, sasa vunja vitu, kanyaga paka, kimbia, toroka, ama hata kama ni barabarani, watu wengine wanakasirishwa wakiwa wanaendesha gari, anachukua gari lake na analigonga gari la mwenzake. Kiruu ni hasira kubwa zaidi, ghadhabu ambayo imepita mpaka.
Ni kama vile pia ukiwa kwenye msongamano wa magari, yani waweza kupata wengine wanakasirika sana, ile ambayo kwa Kiingereza tunasema road rage
kabisa. Na wengine wao wanakasirika mpaka unaona ametoka nje ya barabara, ana hata karibu akanyage watu, na akiweza kama amempata yule dereva amemkasirisha, analigonga gari lake, anasema kufa dereva, kufa makanga.
Naam. Na Bakari, wiki iliyopita kama nilivyosema awali, kuna lile neno ambo ambalo tulitoa maelezo, lakini kuna maneno mengine pandemic, epidemic na endemic. Tueleze tofauti ni ipi?
Nikizungumzia kuhusu mawili, labda nizungumzie kuhusu pandemic na epidemic. Tofauti ya majina haya mawili ni kwamba moja linaenda kitaifa zaidi, ni maambukizo ambayo ni ugonjwa ambao unasambaa katika eneo kubwa, na mwingine unasambaa katika eneo dogo. Kwa mfano, pandemic ni ugonjwa ambao unaitwa tandavu kwa Kiswahili, kwa sababu unatandawaa ulimwengu mzima, unasambaa katika dunia nzima. Kwa hivyo pandemic ni tandavu kwa sababu kutokana na jina tandawaa au tandawavu. Alafu ipo epidemic ambayo ni ugonjwa ambao unaitwa kumba au kumba kumba, kwa sababu unakumba watu katika taifa, jimbo au eneo fulani ambalo sio ulimwengu mzima. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kati ya pandemic na epidemic.
Naam.
Pandemic.
Naam, Munene, sasa kuna hili lingine endemic. Endemic kwa Kiswahili.
Kwa kweli endemic ni neno ambalo si lazima liwe ni swala la ugonjwa, lakini katika maswala ya ugonjwa ni ugonjwa uliojikita katika eneo fulani hadi ukazoeleka. Nitakupa mifano miwili. Wakaazi wa Ahero na Mwea wanaokuza mpunga, kwa sababu ya maswala ya maji kuwa mengi maeneo hayo, gonjwa la malaria unapata kule ni kawaida. Kwa hivyo unasema hii ni endemic. Pili, tunapozungumzia maswala ya ufisadi, utaambiwa katika ugatuzi ama katika shirika fulani ama wizara fulani, unaambiwa corruption here is endemic, kumaanisha kwamba hapa katika kila dili lazima pawe na ufisadi. Sasa hiyo endemic ni kumaanisha kitu kilichokita mizizi na kuzoeleka.
Aha. Sasa kuna jambo ambalo limetokea wiki hii tanzia katika ulimwengu wa Kiswahili, na mara nyingi kwa Kiingereza tunasema grief. Bakari, grief kwa Kiswahili tutahitaji.
Naam. Naam, kwa kweli grief kwa Kiswahili ni kivumvu. Kivumvu, K I M V U, kivumvu. Kivumvu. Hii ni huzuni ukiwa tanzia au simanzi inayokuta watu, ndugu, jamaa, rafiki baada ya kuondokewa na mtu aliyekuwa naye karibu sana.
Naam.
Ndiyo.
Kama vile wiki hii kwa wale wanaofahamu ni kwamba tulimpoteza Profesa Ken Walibora ambaye alikuwa mwandishi, mtangazaji na gwiji tu katika lugha ya Kiswahili. Nataka kwa sasa ili kumpatia heshima tunapompatia mkono wa buriani, nimpatie nafasi Nuhu Zuberi Bakari aweze kughani shairi ambalo alimwandikia.
Na mpenzi mtazamaji, basi nina shairi ambalo nimelipa kichwa mwafaka, Buriani Walibora. Litakwenda kama mtakavyolisikia. Msiba umetufika, ametuacha kinara. Nguli huyu mtajika, mtunzi mwenye busara. Wakenya twasononeka, kaondoka Walibora. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Taa zimeshasimika, yameshatimu majira. Katuacha mhibuka, kimeshalia king'ora. Milango imefungika, ametangulia akhera. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Moyoni twaungulika, tutakumisi Gambera. Wenzako twasikitika, hii kwetu ni hasara. Uendako ukifika, uwe mtu masurura. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Udumu kutambulika kama mtu wa busara, tena uliheshimika Mombasa mpaka bara. Atakuwa furabika mbele yake utang'ara. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Vitabu liandika vyema vyenye mvuto na ghera, na kutunga ukuchoka fikira kuzitorora. Mauko yamekufika imeanguka tiara. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Na kifo kimetupoka, bingwa mtu mwenye sera, aliyevuruga chaka kuandaa mazingira, ili tupate mwafaka wa kutunga na kuchora. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Tamati hapa nafika, nateremsha bendera. Msiba huu wa mwaka kwa kweli umetupora, umetangulia kaka, nenda vyema Walibora. Buriani Walibora, kalale mahala pema. Naam, basi mpenzi mtazamaji, hilo ndilo shairi la simanzi na buriani kwa ndugu yetu Profesa Ken Walibora.
Shukran Bakari, na kutoka kwa kikosi cha Longalonga, lala salama Profesa. Kwako wewe mtazamaji, usiku mwema.
Mnamo tarehe 22.